Polisi mkoani Mbeya inawashikilia watuhumiwa Ali Mshiko Oswald miaka 29 mkazi wa Nzovwe na Imani Matayo miaka 33 mkazi wa Kalobe kwa kosa la kupatikana na TV ya Wiz TV flat screen aina ya TCL ya inchi 32. Katika msako uliofanywa na jeshi la polisi tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 jioni huko maeneo ya Nzovwe tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, watuhumiwa wamehojiwa na kukiri kukutwa na TV hiyo baada ya kuvunja nyumba usiku huko maeneo ya Iyunga jijini Mbeya na kufanikiwa kupora TV hiyo. Lakini katika mazingira mengine na misako inayoendelea, polisi mkoani Mbeya pia tunamshikilia Amina Lingagwako mwenye umri wa miaka 52 mkazi wa Butonga Ikuti kwa tuhuma za kupatikana na pombe haramu ya mioshi lita 5 pamoja na pombe kali zilizopigwa marufuku kuingia nchini aina ya wine katoni 5 kutoka nchini Malawi. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa sita na nusu mchana katika kitongoji cha Butonga kilichoko kijiji na kata ya Ikuti, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Mtuhumiwa ni muuzaji wa pombe hizo na atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya inashikilia watuhumiwa watatu wakazi wa jijini Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2021 tulifanya msako maeneo ya Forest ya zamani, Tazara pamoja na Mbalizi na tukafanikiwa kuwakamata kete 107 ambazo ni gramu 535 za bangi. Watuhumiwa ambao tuliwakamata na bangi hizi ni pamoja na Nicolaus Mbonde mwenye miaka 24, fundi wa kuchomelea mkazi wa Forest, Isaka Filipo miaka 25 mkazi wa tarafani Mbalizi, pamoja na Kennedy Francis miaka 21 mkazi wa Chapakazi eneo la Mbalizi.